Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa ni shukuru kwamba nimepata nafasi ya kuzungumza na kutoa mada. Ni kweli kwa bahati mbaya maandalizi ya utoaji mada kuziandaa kidogo kulikuwa kuna changamoto ya kuwahi, lakini namshukuru Mungu nimejaribu kiasi. Lakini nieleze lengo. Mtu yote ukifanya kitu fulani unakuwa una lengo. Nimejaribu kuangalia wawezeshaji wetu MDH walikusudia nini? Walikusudia tupate uwezo wa kufikisha ujumbe kwa watu na tujitume kufanya ile kazi. Kwa ajili hiyo nimeiweka mada yangu katika kulenga kwamba mashehe na maimamu wapate moyo zaidi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nilichojaribu kukifanya, nimetibu hilo kwamba kama nimeliona kama litakuwa ni tatizo basi naliondoaje. Kwa hiyo mada yangu italenga huko, haikulenga sana katika masuala ya kisayansi kwa sababu tayari sayansi ina mzungumzaji wake, na kwa hiyo nimemwachia yeye. Lakini pia nikajaribu kuangalia baadhi ya kwere ambazo zinaweza kumkuta mtu mtaalamu wa dini kwa sababu ya mwako wa sera zetu za kidini. Anaweza akatokea mtu akatoa kwere fulani fulani, nikataka nazo pia niweze kuzijibu. Kwa hiyo nimeanza kwa utangulizi kusema namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa fadhila nyingi alizotupa na neema zake kwa viumbe wake, ni kule kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja katika hii dunia akiwa ni rehma kwa viumbe. Na hili neno rehma kwa viumbe, lazima janga lolote linalotokea duniani halitopenya likashindwa kumezwa na rehma hii iliyoshushwa na Mwenyezi Mungu kwetu, neema ya kutumia Mtume Muhammad. Kisha katika neema nyingine kubwa ambayo tuliokuwa nao ni kushushiwa kitabu cha Qurani ambacho kina ufafanuzi wa kila jambo, nalo pia twalitamka kwamba halitozuka tatizo lolote katika ulimwengu ila utatuzi wake uko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nahl aya ya 89, wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, kwamba tumekushushia Mtume Muhammad kitabu ambacho kina ufafanuzi wa kila jambo, hakuna litakaloachwa, na ni rehma na mwongozo na habari njema kwa Waislamu kwamba wao ndio wenye hazina hiyo. Kwa hili ni jambo kubwa sana ambalo tunasisi Waislamu kwa sura kama hiyo, kama alivyosema Mufti, ture wataalamu wa nyanja zote wanatakiwa watuhusishe ili kuweza kusaidia, sio tu katika magonjwa, bali mimi nasema hata wanapotengeneza askari wao, polisi, nani, ili wazuie uasi, walitakiwa tushirikiane nao, kwa sababu huyu ni mwanadamu. Ukimpa elimu ya dini utaweza kumshangaa atakuwa ni askari mzuri kuliko lao kama atasoma askari tu. Ndio maana tunakuta kuna wengine wanageuka na kuwa majambazi. Sasa semina hii na kikao hiki nimekizungumza na kukitambua kwamba ni semina ambayo imekuja kutaka kumkabidhi imamu bunduki yake yeye mwenyewe, ambayo pengine anaisahau, haishiki, lakini ndio bunduki sahihi ya kuweza kumpiga huyo adui uviko 19. Ni bunduki ya Muislamu, lakini bahati mbaya amekuwa nayo mbali. Kwa hiyo lengo langu katika utunzi wa mada hii ni kukujulisha kuwa chanjo ndio silaha yako wewe katika kuokoa waumini wako na nchi yako. Moja, lakini nimetaka katika mada hii ni kujulisha kwamba inakubalika katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, si kama ni jambo la kuzuka, lakini pia inafaa katika kujenga dunia yetu na akhera yetu. Humo ndimo nitakapopita. Lakini kabla sijaingia kwenye uchambuzi wa mada, katika mada yangu niliona niweke sisi wasomi wa dini tunajua taarifu ya nini chanjo. Chanjo kwa Kiswahili tunaifahamu, imechukuliwa kwenye chanjo zile zetu za tunguri, kwamba ukishachanjwa Ukichanjwa muku basi hata ukipigana simba unamshinda, ukichanjwa nani mtu akikuroga hakuwezi. Ndio neno mazima kwa Kiswahili kwamba ni chanjo ya corona isikuweze. Sawa? Na ndio maana ya chanjo. Lakini kwenye lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya Qur'ani imechukua majina kama matatu. Jina moja linaitwa talqih, na jingine linaitwa tahsin, na ingine inaitwa tat'im. Yote hayo yanafanya kitu kimoja kama nilivyonukuu katika vitabu, yajal jisman mutanawilihi yasna mawadhan tu'raf bi ajsami almudada wa wadhifatuha muqawamatu al-ardhat al-amrad wa tusabbib fi al-asl la wala tusabbib fi al-asl al-amrad limutanawiliha wama yahdith min al-a'dha janibiyya jarraa akhidha la yuqaranu bima laha min naf'in mustaqbali biidhnillah. Kwa Kiswahili tukasema kwamba chanjo pia huitwa tahsin, na yani jina jingine kwenye lugha ya Kiarabu, na pia maana tahsin ni kutengeneza ngome ya ulinzi ya ambayo ni chanjo, na husababisha mwili wa mtu anayeichukua hiyo chanjo kufanya vitu vinavyojulikana kama antibodies, na kazi yake ni kupinga au kupambana na magonjwa yanayoingia. Kwa hiyo si kama unatiwa ugonjwa, bali unapewa uwezo huo wa kuweza kuyadhibiti yale magonjwa. Kwa mujibu wa mtaalamu wetu hapa amejieleza vizuri na chanjo nini, sina haja ya kuirudia sana hiyo, lakini niende sasa baada ya kujua chanjo nini, nifikie kukujulisha kuwa chanjo ni silaha yetu. Hapa wataalamu wetu nimesema ni silaha yetu kwa sababu inawezekana mtaalamu wa dini akaona kama ni kitu cha wazungu kimekuja kutoka mbali, akawa ana kigegezi katika weza kuitumia. Lakini katika research nilifanya nimegundua mtu wa kwanza kugundua chanjo ni Muislamu, japo katika elimu ya tiba daktari hapa kidogo atashtuka, anafahamika ni Mwingereza fulani kama nitakavyosoma kimaandishi hapa, lakini research zingine zimethibitisha kwamba mtu wa kwanza wa chanjo alianzisha chanjo mpaka kaingia Uingereza, na huyu mtaalamu anayesifika ndio mtu wa kwanza kutengeneza chanjo ya ndui, amechukua elimu hiyo kutoka kwa Waislamu. Nimesema nikisema chanjo ni silaha yetu, na kusudia kwa Waislamu ndio watu wa mwanzo waliotambulika kuanzisha elimu hii. Hivyo sisi ni ya kwetu, haitakiwi hata kidogo aje mtu kutuhamasisha kuitumia, bali sisi tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuwahamasisha wengine waweze kuitumia kwa sababu ni zao letu. Mtaalamu wetu katupa historia ya chanjo nchini mwetu. Ama mimi kwa lengo la kuthibitisha kuwa elimu ya chanjo ni zao letu sisi Waislamu, na lazimika kutoa historia ya kiulimwengu, chanjo ilianza lini, nani aliyegundua. Historia inaeleza kuwa mtu wa kwanza aliyegundua chanjo katika elimu ya tiba anatambulika kwa jina la Edward Jenner. Maneno ya Kiingereza mengine siwezi kusoma vizuri, lakini ni Edward. Hayo yalitendeka pale ugonjwa wa ndui ulipofikia kileleni mwishoni mwa karne ya 14. Daktari Mwingereza Edward aliyefariki mwaka 1823 aliweza kutengeneza chanjo ya kwanza duniani mwaka 1796. Hivyo akajulikana kuwa ndio mwanzilishi wa mwanzo wa jambo hili la kinga. Lakini kurasa za historia zinathibitisha kuwa elimu hiyo ilifikishwa Uingereza na mwanamke Muislamu mwenye asili ya Kituruki aliolewa na balozi wa Uingereza nchini Uturuki, na akahama kutoka Uturuki kwenda Uingereza na akenda na elimu ile mwaka 1724. Mwaka 1724 ndio huyu mama akenda na elimu ile kule. Huyu mgunduzi wa kwanza amegundua mwaka 1796. Utaona kwamba elimu imegunduliwa mapema na Waislamu ndio wakaipeleka kule, na baadaye ikaonekana ni elimu, jamani, ni elimu yetu. Haya sasa tusikwazike kwa namna yote kudhani mambo ya wazungu yetu wenyewe. Maneno haya utakuta yameelezwa na mwandishi Paul Feleri aliyetaja katika makala yake yenye kichwa cha habari How Muslims. Ana kitabu chake kichwa kinaitwa How Muslims Anasema Waislamu ndio wavumbuzi waliobadilisha uso wa ulimwengu, kwamba chanjo hii ilijulikana kwa Waislamu kabla ya wengine, na akasema wazo la chanjo halikubuniwa na Edward, bali lilibuniwa na ulimwengu wa Kiislamu na lilifika Ulaya kupitia mke wa balozi wa Uingereza nchini Uturuki, haswa huko Istanbul mnamo mwaka 1724. Kwa hiyo hili nikaona nikilisema Waislamu wakalijua, mashekhe watachangamka nalo ili waweze kufanya, ni elimu yao, ni zao lao, ni tunda lao. Kwa ndugu imamu uliohudhuria semina hii, tambua kuwa elimu ya chanjo ni elimu yako, wewe ndiye wa kwanza kuijua elimu hiyo, hivyo chukua bidhaa yako hii na isambaze nchini na kwingine kote ulimwenguni ili uweze kunufaika. Baada hapo nikaona nizungumzie kuhusu ya chanjo inakubaliana na misingi ya dini yetu. Hili ni muhimu. Inawezekana kweli Muislamu ndio alianzisha chanjo, lakini ikawa inapingana na misingi ya Kiislamu. Hapana, inakubaliana kabisa na misingi ya Kiislamu. Na baadaye nikasema katika kukubaliana huko inawezekana hakuna tatizo juu kwamba chanjo inakubalika Kiislamu, lakini kuna vijituhuma vidogo vidogo ambavyo huwa vinatokeza na kwa Muislamu msomi yote wa dini. Na pengine mnaweza kumbuka, labda niseme jambo moja kama vile ambavyo ni mkoti kidogo rais aliondoka katika mpaka ikazusha mjadala mkubwa pale aliposema mimi damu ya Yesu inanitosha, sina haja ya nini. Akasema hivyo. Fikra kama hizi kidini zinaweza kuwepo, na hata sisi katika maadili yetu, wale watu ambao wanaingia peponi bila tatizo ni qaum la yasarqun, watu ambao hata hawaombi dua balaa likiwafika linawachukua. Kwa sababu falsafa hii inamezua kwere fulani katika dini ya kusema kwamba tuhuma kuwa chanjo ni kuikimbia kadari. Yako mawazo kama hayo kwamba chanjo, mtu akifanya chanjo manake anakimbia kadari ya Mungu isimpate, anashindwa kuridhia na kile ambacho Mungu kakiamua. Pia kuna tuhuma nyingine kwa chanjo inapingana na falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali falsafa ya dini yetu inayokataza kudhuriana. Ukijua katika hili ambalo alizungumza Dr. kwamba kuna madhara yameyataja kwa jina la usumbufu, lakini mimi nahitaja kwa jina la madhara. Kwa hiyo kama vile madhara, na ukichukua falsafa ya kwamba baadhi ya chanjo ni ugonjwa, ni chembe chembe za ugonjwa ambazo zimedhoofishwa alafu zinaingizwa kwa mgonjwa mwingine na ili zitengeneze kinga, lakini tayari ni kitu kibaya umekichukua unakitia kwa mwingine. Na hadithi ya Mtume inasema la dharara wala dhirara. Hadithi inakataza wewe kujidhuru au kumdhuru yoyote mwingine. Sasa zikatokea kwere kama hizi. Katika madangu nimejaribu kuzijibu kama ifuatavyo. Tuhuma ya kwanza ya kuwa kwamba chanzo ni kuikimbia kadar. Hii ni tuhuma, labda nisome kama ilivyo hapa ili nisipoteze pointi. Ama tuhuma hii ya kwanza inayotia wasiwasi kuwa kuchanjwa ni kunapelekea mtu kuamini kuwa ni mbinu ya kukimbia kadari ya Mungu, hilo halithibiti, japo kwamba linatamkwa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliwahi kutoa mafunzo yanayoshabihiana na chanjo pale aliporuhusu kuwaelekeza watu watumie tende za ajwa kwa lengo la kujizuia na magonjwa. Alitoa hivyo. Mafunzo yake haya yanatoa ruhusa kisheria kufanya jambo kwa lengo la kujikinga usipatwe na maradhi siku za usoni. Hivi ndivyo walivyotafsiri tukio hilo maulama wakubwa katika historia. Na hadithi ya Mtume kama ilivyokuwa hapa, anasema kwa Kiarabu, sema qala Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi hafidhahullah, hukmu at-tat'im qabla wuqu'i al-marad jaizun katat'im 'anil humma ash-shawkiyya wal korera, والدليل على جواز أدلة منها ما ثبت في صحيح البخاري ومسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من تصبح بسبع تمرات من تمر المدينة لم يضره سحر ولا سم، فهذا توقي للمرض قبل نزوله فهو من في الأسباب الجائزة. Amesema Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi, hukumu ya chanjo kabla ya mtu kupatwa na ugonjwa inajuzu na ni halali, kama vile chanjo ya meningitis na kipindupindu, na dalili za uhalali wake Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayothibitisha, aliyothibiti katika Sahih Bukhari kwamba atakayepambaukiwa kwa kula tende saba, tende za Madina, hataweza kudhurika kwa sumu wala uchawi. Kwa hiyo Mtume hapa anahimiza kwamba kuleni tende hizi itakuwa ni kinga yenu. Kwa hiyo ni kama chanjo yetu namna. Kwa hiyo swala la chanjo kwa sura kama hii linakubalika katika dini yetu wa Uislamu. Lakini pia linakuja hili swala tulilolizungumza hapa la madhara madogo madogo ambayo tunazungumza, kwamba bali akataka fafanue zaidi, wa minha ma ajma alayhi an-nasu min al-akli washarbi liyattaqiya sharra al-ju'. Miongoni mwa dalili za kiakili zinazoonyesha swala la chanjo ni nzuri ni yale yaliyokubaliana watu wote bila hata mkutano kuwa kula, kunywa na kula ni jambo muhimu kwa ajili ya kuogopa madhara ya njaa. Unaogopa njaa, kwa hiyo unakula. Lakini sio hivyo tu, unaweza kuamua nje kuna baridi, ngoja nivae koti ili baridi si nzuri. Pia hiyo ni chanjo kwa namna fulani ya kujizuia na ile baridi, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kusema ni kosa ama ni kinyume cha dini. Mtindo huo huo ndio ambao unatumika katika chanjo ili mtu aweze kujizuia na uviko. Tuhuma nyingine iliyokuwepo ni kuwa chanjo inapingana na falsafa ya Mtume inayokataza kudhurigana, ambayo nimetaja hapa. Nende tu haraka haraka kwa sababu si vizuri nikarefusha maneno. Ni kwamba ukiangalia kwa kawaida unaona kama ni sawa, na utakuta hata njia hizi zinatumika katika baadhi ya mambo mengi ili kuwakataza watu waache jambo. Lakini baadhi ya wasomi katika tunachotaka kukisema hapa ni kwamba hiyo sio hoja sahihi kama ilivyojibiwa na maulama kama ifuatavyo. Wamejibu nini? Anasema amma ad-darar alladhi yahsul liman yatanawal ba'd at-tat'imat min mithli isabati al-mutanawili laha bilhumma wa ba'd al-a'rad al-waqtiyya famathlu hadha ad-darar mughtafarun wa mutajawazun anhu fi muqabil al-mafsada al-kabirati allati tandafi'u wa hiya allati tutawaqqa fi al-mustaqbal. Ama madhara anayopata mtu baada ya kupata baadhi ya chanjo ni jambo linalosameheka kisheria. Hapa tunazungumzia zile homa au maumivu ya msimu anayoyapata aliyechanja. Maumivu hayo yanasameheka kwa kulinganisha na manufaa makubwa ya kuepukana na madhara makubwa yanayomudu kumwangamiza mtu. Yaani ukiangalia ile madhara madogo anayopata na ukiangalia dhara kubwa ambalo lingeweza kumwangamiza, akili inakutuma bora apokee madhara haya madogo kuliko lile kubwa. Na pia kuna vipengele vya sheria ambavyo vinazungumza hivyo katika jurisprudence ya Uislamu na ya sheria ya Kiislamu, na akatoa mifano baadhi ya maulama. Kwa mfano wa msimamo huu katika Uislamu ni kule kujuzisha bali kuamrisha watoto wa kiume kuwatahiriwa. Ni sunna na inatakiwa mtu aifanye kutahiriwa watoto wa kiume, sawa. Lakini ukitaka uangalie kuna madhara ndani yake, lakini kutokana na faida ambayo inapatikana mbele, sheria imelipitisha hilo. Kwa hiyo kwa kupitia mfano huu tunaweza kuamua kubeba madhara madogo yanayotokana na chanjo tunaipata kwa kuangalia faida ya mbele. Mtoto pale anapokatwa ile ngozi ya kiungo cha siri, ukiangalia neno la kwanza huwezi kuangalia mara mbili, inatisha kweli kweli na inauma sana, lakini kwa sababu ya kuangalia faida unayoipata mbele baada ya kufanya lile jambo, unaamua kuifanya na imekuwa ni sunna haswa, tena sunna kubwa ambayo imeitwa minal fitra. Kwa hiyo kwa kutumia mfano kama huu, kwa kiasi ya mambo ambayo inatokea kwenye chanjo, haya madhara madogo ni jambo la kawaida, isije ikawa kwa shekhe ukaona mtu akakujia kwere ya kwamba sasa wanadhurika baadhi ya watu au wanapata homa ikakuchukua kwa msingi ya dini. Hili linasemeka kama walivyosema maulama. Lakini pia kuna kipengele cha sheria ya Kiislamu katika usul fiqh ambacho kinasema qaidatu shari'atul amma fi hadha anna adna almafsadataini yurtakabu min ajri dafi alahuma idha kana la budda min muwafaqati ihdahuma, kwamba sheria yetu ya Kiislamu inasema kama panatokea madhara mawili na huna budi lazima ukumbane na mojawapo, basi chagua lile ambalo ni jepesi kuweza kulibeba.
Kwa hiyo katika ugonjwa wa corona mfano, unakuta kwamba kuna hasara kubwa inaweza kutokea watu kufa, lakini ukichanjwa utapata vijihoma, utafanya nini na nini, na kwa sababu huna ujanja lazima ukumbane na kimoja katika hivyo, unachagua kile ambacho kwa ni kidogo. Na haya yako katika kitabu cha Ashbah wa Nadhair Lisubki. Ameeleza hayo mambo na Sheikh Subki tunayo hapa, jambo zuri. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyoona, lakini pamoja na yote hayo, na inshallah hii mada tukikamilisha vizuri ni tutaigawa kwa mashehe, ni kwa sababu nimeandika usiku siku nyingi, maneno mengine nimemalizia hapa hapa nikiwa kwenye ukumbi. Hajawa tayari sana kuweza kuwapa mashehe, lakini nimezungumza na uongozi, wamesema watafanya juhudi ya kutugaia tuweze kuzipata. Lakini yote baada ya yote, kuna faida katika mchakato huu wa chanjo kidunia na kiakhira. Lazima hili tulijue katika vihamasishi ambavyo tunataka tuifanye. Faida ya chanjo kidunia ni zile zilizotajwa pale: kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari ya makali ya ugonjwa huu wa uviko hata kama mtu ataambukizwa, kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa uviko. Hili liko wazi kama alioeleza bwana mkubwa. Lakini pia kuwepo kwa chanjo kumepelekea kuondoa hofu mioyoni mwa viumbe ulimwenguni. Kuishi kwa hofu ni jambo zito sana, kwamba ninaweza kufa wakati wote, lakini baada ya chanjo watu wametulia. Hizi ni faida za kidunia. Lakini faida za kiakhira kwa sisi mashehe ni kwamba sisi tutapata mradi mkubwa ambao uko katika aya inasema, wa min ajli dhalika katabna ala bani israila anna man qatala nafsan bighairi nafsin fakannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakannama ahya an-nasa jamia. Sasa hii aya inazungumzia kwamba ukiua mtu mmoja sasa umeua dunia nzima, lakini pia inazungumzia ukimpa uhai mtu mmoja sawa kama umeupa uhai watu wote wa duniani. Na namna ya kumpa mtu uhai ni kwa kuhudumisha ule uhai wake uendelee, usikome kwa sababu ambayo iliyotokeza. Huu ni mradi mzuri sana tumepewa sisi mashehe, kwamba sisi tutakapotumika kwa ajili ya kazi hii, tukawahamasisha watu wetu wakafanya chanjo ambayo imetuthibitikia wazi kwamba haina madhara yote, tuna mtaji mkubwa akhera, mkubwa kweli kweli, hauna mfano, kwamba tumehuisha dunia nzima. Wachina wote umewahuisha wewe kwenye hotuba yako, kwa sababu mtu mmoja tukakusikia, Wahindi wote, Wamarekani wote, wewe ni sasa kama umewahuisha wote utakapofikisha ujumbe huu kwao. Mimi sidhani kama kuna mtaji mkubwa wa mtu mwenye kuitafuta akhera kama huu. Kwa hiyo kwa kumaliza niseme tumepata mafunzo na tumeyaelewa, na basi tujihimu kufikisha ujumbe vizuri. Jambo hili halina matatizo kidini wala haina kweli yoyote yenye kuweza kusimama. Mungu atujalie mimi na nyinyi tuwe katika watu watakaofaidika. Huu ni mradi wetu sisi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Hii ni Mtoro TV.